Wakulima hoye! Wakulima ee! Wakulima!
Zaidi ya wakulima 1,000 kutoka maeneo mbalimbali ukanda wa Pwani na nchini kwa jumla walikongamana katika maonyesho ya kilimo kwenye Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi. Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki, Eastern Africa Grain Council EAGC, Gerald Masila alisema kuwa kongamano hili lililenga kuwahamasisha wakulima kuhusiana na mbinu za kisasa za kilimo.
Tumeshirikiana pamoja kutengeneza kilimo darasa ambayo unaona hapa nyuma yangu, vishamba vishamba ambavyo tumepanda mazao kadha wa kadha ili kuweza kutoa mafunzo na maonyesho kwa wakulima. Maonyesho hayo yakiangazia mambo yote yanayohusika kwenye mnyororo wa thamani wa sekta yote ya kilimo. Kwa hivyo tunao maonyesho ya mbegu na pembejeo, kuna maonyesho ya kuhifadhi mazao shambani, kuna maonyesho ya kuhifadhi mazao baada ya mavuno, post harvest, na pia usindikaji, processing na mengineo. Na teknolojia zingine kama vile renewable energy, umeme na vinginevyo kama vile vya sola, miale ya jua. Tumeandaa hayo maonyesho yote na wakulima tangu asubuhi wamekuwa wakisoma wakitoka shamba darasa moja kwenda nyingine, na pia wakienda kwenye yale exhibition tents ambazo ziko huko za exhibitors tulionao hapa.
Masila amesema kuwa wakulima wamepewa mbinu za kuongeza thamani kwa mazao yao, yani value addition, kama namna mojawapo ya kuwaimarisha kwa upande wa kilimo biashara.
Madhumuni muhimu ya kuwa na haya maonyesho ni kwanza tutoe mafunzo kwa wakulima ili wakulima wakishapata haya mafunzo warudi mashambani mwao waweze kufanya kilimo wakitumia yale mafunzo wamepata hapa na uzoefu na ujuzi wote, ili la kwanza waongeze productivity, waweze kuzalisha vyakula vingi. Pili, waweze kutumia pembejeo kwa njia inayofaa ili waweze kuweza kuhakikisha kwamba shamba haziingiwi na madudu wala magugu, ili mmea uzae vizuri. Na tatu, wahakikishe kwamba vyakula wanavyotoa mashambani vina ubora unaohitajika, quality standards, ili yakienda kwa consumers, kwa walaji, yawe ni mazao mazuri, ni vyakula ambavyo vina rutuba, vinarutubisha na vinatupatia uzuri tunaohitaji.
Naye naibu gavana kaunti ya Kilifi Flora Mbetsa Chibule amesisitiza haja ya makongamano sawia na hayo kufanyika kwa wingi kwa manufaa ya wakulima wa Kilifi.
Hapa tunasema ya kwamba leo tunasherekea wakulima. Wakulima hoye! Wakulima ee! Wakulima! Kwa hivyo wewe sema mimi ni shujaa, mimi ni muhimu na ninatosha. Hayo maneno machache ya kimombo ambayo nayazungumza ni kwamba tunatambua siku hii ya leo ya kwamba wewe mkulima umeweza kujuzwa katika hii university yetu. Yaani hapa Pwani University si tu mahali pa wanafunzi tu kusoma, lakini pia masomo haya yamefika moja kwa moja mpaka kwa sisi watu wazima, sisi ambao tuko katika mambo ya ukulima. Lakini nimefurahishwa ya kwamba nimetembea na nikaona safari hii mrengo huu wakulima vijana wako miongoni mwetu na wamechukua mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wanatumia miundo misingi ya siku hizi, si ule ukulima wa juzi na jana. Ukulima wa leo huwa hauna mambo mengi. Unapofundishwa, unapotumia zile gadgets zinazotakikana, utaona ya kwamba mambo yako yanaenda vizuri. Tufate mafunzo, manake tumeona pale aina ya mahindi ambayo hayakulindwa na yale mahindi ambayo yamelindwa. Si tumeona tofauti tofauti pale? Tumeona yale yaliyodungwa dungwa na wadudu pale, na moja hata yako chini hata yamedodomea, hayajakuwa. Na tukaona yale kule mwisho kule mahindi, migogo ya mahindi kama huu mkono wangu mirefu mpaka hata imezidi kimo changu. Kwa hivyo tunapopia fuatilizia ushauri wa hawa ambao wanajua utaalamu wa mambo ya ukulima, hakika tutapata mazao mazuri.
Baadhi ya wakulima waliohudhuria kongamano hilo wamesema kuwa elimu wanayoipata kwenye makongamano hayo inawanufaisha pakubwa.
Tumeona mambo mengi, tumesoma mambo mengi kuhusu mambo na kilimo, mambo na madawa na vile ambavyo tunaweza kukua wakulima wazuri mpaka tuwe wakulima kilimo biashara.
Kuna changamoto ambazo tumepambana nazo katika kilimo cha korosho, magonjwa na pest. Sasa haya magonjwa ambayo yanafanya korosho hazaliwi kwa wingi ni fungal infections kama powdery mildew na anthracnose. Those are very big challenges, haswa area hii ambayo iko karibu na baharini.
Kule Taita Taveta nafanya kilimo cha drought tolerant crops, ya? Yaani ni mimea ambayo inaweza stahimili ukame. Na hapa leo nimefundishwa kuhusu pojo, sunflower and another technologies like push and pull technologies kama tunayoona hapa nyuma yangu. Yes.
Ukiujua huu hujui huu. Naam, ni dhahiri shahiri kwamba elimu ina mapana ya kuwanda kama bahari. Kutokana na yale tuliyoyapata kutoka kwa wadau hawa katika sekta ya kilimo, ni wazi kwamba bado kuna nafasi ya kujifunza mengi na kujiimarisha kupitia kilimo biashara. Nikiripotia COCOFM kutoka chuo cha Pwani hapa mjini Kilifi, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.